Mi naomba niongee na Hakika Ruben au niongee na watu ambao wako upande wa Hakika Ruben wanamfuatilia. Sio wapo tu upande wa Hakika Ruben, wanaoelewa kitu ambacho anakiongelea Hakika Ruben kuhusu Zari. Bwana, mi naona kwamba Zari hajatukana, Zari hajatutukana. Kwa sababu naona Hakika anasema kwamba Waganda ametutukana. Sio vizuri kusema Waganda ametutukana kwa sababu Waganda sio Zari. Yaani Uganda sio Zari. Zari ni mwananchi tu wa kawaida. Yaani sasa tuseme wa Tanzania, Tanzania sio Hakika, Tanzania ni watu wengi. Kwa hiyo sio vizuri Hakika Ruben unaposema kwamba Waganda ametutukana au Zari ametutukana. No. Zari ameongea kulingana na yeye, yeye amejiongelea kama mzazi. Na mzazi lazima usimame upande wa mtoto wako. Kwa hiyo wewe Hakika kama ukisema kwamba sijui Zari ametutukana sijui nini, hebu jaribu kujizalisha hata ndotoni kwamba assume kwamba una mtoto wa kiume afu unakutana na speech kama zile, afu utajisikiaje? Kwa hiyo Zari yeye alichokuwa anazungumzia pale ni namna ya mtoto wake alivyomlea na namna mtoto wake anavyomfahamu, kwa sababu yule ni mtoto, ni mtu mzima. So huwezi jua, yani Zari anaongea pale kama mama, lakini Siasara hajui hata kitu ambacho anakifanya mtoto wake. Uhalisia anaujua yule mwenyewe ambaye amezungumza zile speech, zile story anaizungumza yule ambaye amefanya ile clip, yeye mwenyewe Rafael ndo anajua kwamba ukweli wa mambo. Kwa hiyo saa hizi ukienda kukaa ukamlaumu Zari eti kwamba sijui ametutukana, sijui amefanyaje, apart from ubongo wako labda namna gani ni mdogo wa kuelewa vitu faster au taratibu, ndio maana unaashumu kwamba umetukana, lakini Zari hajatutukana, Zari hajamtukana mtu. Kwa hiyo mimi naomba, sio lazima wabongo tu tunaongelea kila kitu. Sio lazima kila kitu ukae sehemu ukakisema kwamba labda anauma hata umeguswa au vipi. Vitu vingine tu tunaviacha tu, vinaisha, afu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi nakuomba ndugu yangu, Hakika wewe ni ndugu yangu sana, ni mwanangu sana, ni rafiki yangu sana. Yaani mimi na yeye ni damu moja, lakini naomba sio kila kitu. I'm sure kwamba you already star sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kama labda upo kwa ajili ya kutafuta kiki, na sijawahi kukuona ukifanya hicho kitu kwa ajili ya kiki, na nakufahamu vizuri. Hujawahi kufikiria hicho kitu na sijawahi kusikia ukitaja kuhusu kiki. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu, sio kila kitu lazima tukae kwenye media, tukae kwenye simu tuwe tunavizungumzia vitu. Vitu vingine naomba tuwe tunaviacha vinaenda. Alafu kingine, jamani, Zari yule ni star mkubwa. Kwa hiyo unapomtaja make sure umekaa mguu sawa, sio unaongea tu umelegea legea unasema kwamba sijui Zari Zari. Wengine ni watu wakubwa, sio lazima, sio vizuri kuwataja taja. Alafu mimi siko hapa sijui kwa sababu nataka kiki, sijui ya Zari, sijui nataka kiki, sijui ya Hakika, ila mimi nazungumza kitu ambacho mimi nakiamini mimi. So sio lazima kila kitu tukiongee. Lakini kingine kuhusu kuchamba, sijui kuhusu kuongea, sijui kuhusu kufanya nini, Zari mimi niruhusu tu, usinilipe kitu chochote, wewe niambie tu bwana Laxy. Yaani wewe hata comment tu kwamba bwana Laxy nakuruhusu. Mimi ile swala mbona Instagram nalimaliza nusu saa. Yaani ndani ya nusu saa mimi ile swala sijui la huyo mwanao wote wanamsahau. Mimi nusu saa nalimaliza. Kwa sababu nitapiga kichambo kimoja cha international. Yaani hicho kichambo kitakuwa international. Nusu saa wanamsahau, alafu atamzungumzia mtu mwingine. Amount. Ni hayo tu jamani. Mimi naitwa Laxy, Instagram Laxy.